Tunapozungumzia masoko ya mitaji, kwa mtu mwingine anaweza kadhani kwamba hii ni lugha ngumu sana kuielewa, lakini huu ni uwekezaji ambao ni rahisi sana. Sasa tukienda kwenye historia ili tuweze kuelewa vizuri kwenye mfumo wa uchumi wa Tanzania, miaka ya 90 tulifanya transition kwenda kwenye uchumi ambao ni huru zaidi kwenye upande wa uwekezaji, ambapo tuliona mashirika ya umma yaliweza kwenda kwenye private sector, na ilitokea baada ya marekebisho ya sheria au kwenye kuundwa sheria ya masoko ya mitaji mwaka 1994, ambapo baada ya hapo soko la hisa la Dar es Salaam likaanzishwa mwaka 1996, ambapo zilianza shughuli zake rasmi mwaka 1998, ambapo ilipelekea kampuni ya kwanza kuorodheshwa kwenye soko la hisa, kampuni ya TOL au Tanzania Oxygen Limited. Kwa hiyo toka kipindi kile mpaka sasa hivi makampuni takribani 28 yameweza kuorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na kuwawezesha watu kuanza kufanya uwekezaji kwa kununua dhamana. Sasa nimegusia sana neno dhamana za uwekezaji. Tunapozungumzia dhamana za uwekezaji, haya ni maneno rahisi ambayo yanatokana na uwekezaji kwenye masoko ya mitaji, na hii tutazungumzia hisa, hati fungani na vipande vya uwekezaji wa pamoja. Tunapoongelea hisa, maana ya hisa ni kiashiria cha umiliki wa kampuni. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na kampuni yako binafsi, umeshirikisha ndugu zako, marafiki zako, mmefanya contribution ya mtaji, labda wewe umeweka milioni 1, mwenzako akaweka na milioni 1. Kwa hiyo jumla unakuwa unamiliki 50% ya kampuni na mwenzako anamiliki 50%. Sasa namna ya kuweza kujaribu kuidentify huo umiliki, mnaweza mkapeana hisa, labda mmepeana hisa 1,000. Kwa hiyo kwenye hisa 1,000, kwa sababu unamiliki 50%, utakuwa unamiliki hisa 500 na mwenzako anamiliki hisa 500. Sasa mkifanya biashara, kampuni ikawa kubwa, mnaweza mkawalika watu wengi zaidi wanunue hisa kwenye kampuni yenu. Kwa kadri kampuni inavyokuwa, hata thamani ya hisa inaweza ikaongezeka kulingana na utendaji wa kampuni, kwa sababu imepata faida, hata thamani ya hisa inaweza ikawa imeongezeka. Kwa hiyo kama mlianza na mtaji wa milioni 1, baadaye thamani ya kampuni inaweza ikawa kubwa mpaka milioni 10. Sasa pale ambapo biashara yenu itapozidi kuwa kubwa, mnaweza mkawa mna mahitaji zaidi hata ya kwenda mikoa mingine na kufanya biashara labda kwenye nchi zingine. Sasa ili kuweza kufanya hivyo, mnaweza mkakopa au mnaweza mkaingia ubia na watu wengine. Mtakapoingia ubia na watu wengine kuwa kwenye biashara yenu, sasa hapo ndo tunaposema mtabidi mwauzie hisa ili na wao pia wawe wamiliki. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna transaction kati ya wamiliki wa ile kampuni na wawekezaji wapya, kwamba wale wamiliki watauza kiasi cha umiliki wao ili wapate mtaji kutokana na wale wawekezaji wapya, na wale wawekezaji wapya watapata umiliki kwenye hiyo kampuni ambayo inafanya kazi sasa hivi. Na baada ya hapo ndo mtaweza sasa kuexpand operation labda na kufanya biashara mikoa mingine au kufanya biashara nchi zingine na kuweza kuongeza wigo wa operation zenu. Kwa hiyo tunaporudi kwenye masoko ya mitaji, hii process yote tunasema inaitwa initial public offering, ambapo makampuni yanaingia kwenye soko kwa mara ya kwanza na kuuza hisa zao. Sasa tunaona kwamba kuna makampuni mengi sana ambayo yamepitia soko la hisa la Dar es Salaam ili kuweza kupata mitaji ya ziada na kufinance operation zao, na kwa kiasi kikubwa imekuwa very successful. Kwa hiyo hata tusipoangalia Tanzania, tukiangalia hata nchi zingine kama Marekani, kuna makampuni nyingi sana, kwa mfano kama Facebook, kwa mfano kama Uber, kwa mfano kama Walmart, Amazon, Apple, Google. Kampuni zote hizi zilikuja au zilitumia soko la hisa kwa njia ya kuweza kuongeza mtaji kwenye makampuni yao, lakini pia kuweza kujaribu kuexpand kwenye masoko mengine na kufanya operation zao ziwe kubwa na kusaidia kupata faida kubwa zaidi. Sasa kidogo watu wamekuwa na uoga kwenye kutumia njia ya masoko ya mitaji kuweza kupata mitaji zaidi ili kuweza kuongeza wigo wa biashara, lakini niondoe wasiwasi, njia ya kupitia masoko ya mitaji ni njia nzuri ambayo makampuni mengi sana yanatumia. Kwa hiyo kuliko kubaki tu na njia moja ya kwenda kuchukua mikopo na kupata mitaji, mtu mwenye biashara au mjasiriamali mwenye biashara anaweza akatumia hata soko la hisa Dar es Salaam kupata mtaji wa kuweza kuboresha biashara yake na kufanya biashara yake iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tukirudi kwenye soko la hisa Dar es Salaam, tumezungumzia dhamana ya hisa, lakini vile vile kuna dhamana ya hati fungani.
Hati fungani kwa lugha nyepesi, huu ni mkopo ambao serikali au mashirika binafsi yanaweza yakakopa kwa kupitia mitaji ya umma. Kwa hiyo mtakuwa mmesikia kwamba kuna hati fungani za serikali na kuna hati fungani za makampuni binafsi. Hati fungani za serikali ni pale ambapo serikali inakopa kupitia umma. Kwa hiyo kila mwanzo wa mwaka wa fedha wa serikali ambao unaanza mwezi wa saba mpaka mwezi wa sita wanakuwa wanatoa kalenda ya minada ya hati fungani. Kwa hiyo kuna hati fungani za muda mfupi ambazo zimegawanyika katika siku 35, siku 91, siku 182 na ya mwaka mmoja, na vile vile kuna hati fungani za muda mrefu ambazo zina miaka 2, miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 20 na miaka 25. Mwekezaji anaweza akafanya uwekezaji kupitia hizi dhamana za hati fungani. Kwa hiyo ukiwekeza kwenye hati fungani ya miaka 2 unakuwa unaikopesha serikali kwa kipindi cha miaka 2, lakini kwa miaka yote hiyo miwili unakuwa unapokea riba kila mwaka. Kwa hiyo baada ya ukomo wa miaka 2 unakuwa unarudishiwa ile hela yako ambayo uliwekeza mwanzoni, lakini hapo katikati utakuwa umeshapokea riba kwa njia ya Benki Kuu, anakuwa anakulipa kupitia benki, akaunti yako ya benki. Kwa hiyo ni dhamana ya hati fungani kwenye upande wa serikali. Lakini kwenye upande wa makampuni binafsi makampuni pia yana uwezo wa kukopa kupitia umma. Tumeona hata mwaka uliopita kuna benki au taasisi za kifedha nyingi sana ambazo ziliingia sokoni na kuweza kutoa hati fungani na watu wameweza kufanya uwekezaji kupitia hati fungani hizo. Na hati fungani za makampuni mara nyingi zinakuwa na ukomo wa kuanzia miaka 3 mpaka miaka 7 au mpaka miaka 5. Kwa hiyo mwekezaji anakuwa na uwezo wa kufanya uwekezaji kupitia hizo dhamana za hati fungani za makampuni. Kwa hiyo soko la hisa kiujumla au masoko ya mitaji kiujumla ni njia ambayo inamrahisishia Mtanzania yoyote kuanza kufanya uwekezaji kwenye kampuni anayoipenda au kufanya uwekezaji kwenye dhamana ambazo zinaweza zikampatia manufaa tofauti. Na ili uanze hatua yako ya uwekezaji ni lazima ujiridhishe na ujipatie elimu ya kutosha ili uweze kuona kwamba huu uwekezaji ambao unaofanya una manufaa gani kwangu, sababu malengo ya wawekezaji wengi yanakuwa yanatofautiana. Kuna mtu ambaye amefikia umri wa kustaafu. Ukifikia umri wa kustaafu, kuna uwekezaji ambao unakuwa una hatarishi, una kiwango hatarishi kikubwa kuliko uwekezaji mwingine. Lakini of course kama kina kiwango cha hatarishi kikubwa, ina maana kwamba hata faida ni kubwa. Kwa hiyo tunapo categorize uwekezaji kwenye hisa, tunasema kwamba haya ni maeneo kidogo ambayo ni hatarishi au yana element ya risk kidogo, kwa sababu huwezi kufanya prediction ya kampuni baada ya miaka 10 kama itaendelea kuwa na faida. Sasa sisi kama washauri wa wawekezaji kupitia analysis tofauti tunakuwa tunafanya na tunaweza kuproject labda ndani ya miaka 5 kampuni inaweza ikawa imepata faida ya kiasi fulani, kwa hiyo thamani ya hisa yake inaweza ikakua mpaka kiwango fulani. Lakini tunaelewa kwamba kwenye biashara aina yoyote kuna elements za riski ambayo huwezi ukafanya prediction. Kwa mfano hata COVID, ukimwambia mtu angefanya prediction ya COVID ni kitu ambacho usingeweza kufanya prediction, kwa usingeweza kutabiri kama kulikuwa kuna janga kama la COVID. Kwa hiyo responsibility yetu kama washauri wa uwekezaji tunakuwa tunamshauri mtu kulingana na malengo yake ya uwekezaji tukiangazia factors zote: umri, kipato, pamoja na malengo mengine ambayo utakayo yaangalia. Kwa hiyo bado ukishafanya hiyo analysis, tutakushauri ni eneo gani ambayo ni nzuri kwako mwekezaji kufanya uwekezaji. Sasa tutakapoangazia soko la hisa Dar es Salaam, kuna makampuni ambayo yamefanya vizuri mno kwa kipindi cha miaka 5. Kuna makampuni ambao kwa mfano kama CRDB, hisa moja ya CRDB ukiangalia mwezi wa kwanza mwaka 2020 hisa moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 95, lakini tunapofika mpaka mwezi wa nne hisa moja ilipanda mpaka shilingi 800. Kwa hiyo ni faida ambao au ni ongezeko ambao ni zaidi ya mara tisa. Kwa hiyo just imagine kama mtu ungewekeza kipindi kile na thamani ya uwekezaji wako uongezeke mara tisa, na juu ya hapo unakuwa unapewa magawio au unalipwa magawio kila mwaka. Huo ni uwekezaji ambao ungekuwa ni mzuri na ungekusaidia hata kujenga msingi wa maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo unapoanza uwekezaji ni muhimu kujifunza na kuelimisha juu ya fursa ambazo zilizopo kwenye uwekezaji ili kusudi utimize malengo yako ambayo unayo. Sasa watu wanakuwa na malengo tofauti. Mimi naweza nikawa na lengo la kununua gari baada ya mwaka mmoja.
Kama na lengo la kununua gari baada ya mwaka mmoja, siwezi nikawekeza kwenye dhamana ambazo zitafanya hela yangu iwe locked in kwa kipindi cha miaka 5. Siwezi kwa mfano nikanunua hati fungani ya miaka 5 wakati nina lengo la kununua gari ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba nitawekeza eneo ambalo ninajua thamani ya uwekezaji wangu utakuwa, lakini baada ya mwaka mmoja najua kwamba nitakuwa na uwezo wa kupata hela yangu ili niweze kutimiza ile lengo ambayo nilijiwekea mwanzoni wakati napoanza uwekezaji. Kwa hiyo ni muhimu watu tukaelewa malengo yetu ni nini pale ambapo tunapoanza uwekezaji, ili kusudi tutapokaribia kufikia lengo iwe rahisi sisi kutimiza yale malengo ambayo tulijiwekea mwanzoni. Vijana mara nyingi tunakuwa tunawashauri sana wafanye uwekezaji kwenye hisa, maana hii ni eneo ambalo tunaona kunakuwa kuna ukuaji mkubwa sana. Kwa hiyo ukianza kuwekeza wakati umeanza kufanya kazi kwenye hisa na huo uwekezaji wako ukakua, ndani ya miaka 10 unaweza ukaona kwamba hata thamani ya uwekezaji ikawa kubwa sana ukilinganisha kama ungewekeza sehemu ambayo unapata tu mapato ya kukadirika kama kwenye hati fungani. Kwenye hati fungani mara nyingi tunakuwa tunawashauri watu ambao wanakaribia umri wa kustaafu, kwa sababu ukikaribia umri wa kustaafu tunaelewa hata nguvu za kufanya kazi zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo bora uwekeze sehemu ambayo unakuwa una uhakika wa kupata mapato ya kukadirika, kwamba you can expect hiyo cash flow unakuwa unalipwa kila baada ya miezi 6, kuna riba inaingia kwenye account unafanya matumizi yako. Kila baada ya miezi 6 kuna riba inaingia kwenye account unafanya matumizi. Ndio maana tunashauri watu wengi ambao wamekaribia kustaafu wafanye uwekezaji kwenye hati fungani. Lakini je, najua swali ambalo mtakuwa mnajiuliza, mimi ninaanzaje kufanya uwekezaji? Uzuri sasa hivi teknolojia imerahisisha sana namna ambavyo mtu anaweza akaanza kufanya uwekezaji, na hii inafanyika tu kupitia hata simu yako ya mkononi. Ukiingia kwenye Play Store au App Store kuna application ambayo inaitwa DSE Hisa Kiganjani. Ukidownload DSE Hisa Kiganjani au Mobile Trading Platform, hapo hapo unaweza kufungua akaunti yako ya uwekezaji ambayo inaitwa CDS account, na ukishatengeneza CDS account application itakuonyesha ni dhamana zipi ambazo ziko sokoni na unawezaje kuanza kununua. Kwa hiyo ukisema labda nataka ninunue hisa ya kampuni X, utaingia tu kwenye application, utaandika ni idadi ngapi za hisa ambazo nataka kuzinunua kwa bei ipi, na bado hapo utakuwa umeshaanza safari yako ya uwekezaji. Lakini safari ya uwekezaji haishii pale ambapo unaanza kununua. Kila mtu ana wajibu wa kufuatilia pia uwekezaji wangu unafanyaje? Je, nilivyoanza kuwekeza mpaka baada ya mwaka mmoja thamani ya uwekezaji wangu umeongezeka kwa asilimia ngapi? Kwa haya ni mambo yote ambayo ni muhimu kila mtu akaangalia, kwa sababu riski au changamoto kubwa ambayo tunaiona, hususan kipindi ambapo kulikuwa hamna hizi applications za kwenye simu, watu walikuwa wanapata changamoto kwenye kufuatilia uenendo wa soko la hisa. Kwa hiyo mtu labda anakuwa anatoka mkoa mwingine anakuja Dar es Salaam, kwa sababu tu alikuwa hawezi kufanya hivi vitu vyote kwenye simu, anakuja kushangaa kwamba gharama ambayo ameitumia kutoka hiyo sehemu mpaka kuja Dar kukutana na mshauri wa uwekezaji ili kusudi aje kuuza hisa zake ni gharama kubwa kuliko hata faida ambayo angepata kwenye hiyo hisa. Lakini sasa hivi kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, watu wamekuwa wakijielimisha zaidi kuhusiana na uwekezaji na tunaona uwekezaji unazidi kukua. Kwa hiyo hata ndio maana hata tunapoangalia soko la hisa tunaona kwamba mwaka huu kwa mara ya kwanza thamani ya ukubwa wa soko la hisa kwa makampuni ambayo ni ya Kitanzania umekuwa zaidi ya trilioni 13. Kwa hiyo imevuka trilioni 13 kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, na hii ni kuonyesha kwamba ukubwa wa makampuni umezidi kuwa kubwa kwa sababu thamani ya hisa zinaongezeka. Kwa hiyo thamani ya hisa inapoongezeka, hata makampuni ukubwa wake unazidi kuongezeka, thamani ya market capitalization inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo inachochea wawekezaji wengi kufanya uwekezaji na inapelekea pia maendeleo ya uchumi kutokea. Kwa hiyo huu ni wakati sahihi kwa kila mtu kufanya maamuzi ya kuanza kufanya uwekezaji katika masoko ya mitaji. Na uzuri wa kufanya uwekezaji kwenye masoko ya mitaji, haya ni masoko ambayo yako chini ya msimamizi wa serikali ambayo ni Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, ambapo baadhi ya majukumu yake ni kuhakikisha wawekezaji wanalindwa, haki zao zinasikilizwa na kufanya soko liweze kuendelea.